Nilikuwa nimekujuza kuhusiana na taarifa ambayo wakili Boniface Mwabukusi alikuwa ameizungumza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, mara Godbless Lema kusema kwamba hatatetea tena nafasi ya uwenyekiti kanda ya kaskazini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na akawa amewataja watu ambao endapo tu wataachia baadhi ya ngazi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikiwemo Tundu Lissu, John Heche, Peter Msigwa, Godbless Lema, basi hawa watu chama kinatakiwa kijitathmini kama kweli, kwa sababu ni watu muhimu kwenye chama. Kwa hiyo endapo hawa watu watakuwa wanaenda wanaachia ngazi kupitia hivyo vyama, basi sidhani kama kutakuwa na usalama kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku walio wengi wakiendelea pia kumpiga mawe mazito wakili Boniface Mwabukusi, huku wakiendelea kumsisitiza kwamba kwa nini amekuwa akizungumza hivyo, kwa sababu yeye sio mwana Chadema, lakini anaonekana akikitetea sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Moja kati ya watu ambao wanaonekana kumpiga kijembe ni pamoja na Martin Maranja Masese. Yeye kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, yeye ameandika hivi kwa kureply kile ambacho alikuwa amekiandika Boniface Mwabukusi. Akasema, kaka Boniface Mwabukusi, mosi, wewe ni mwanachama wa NCCR Mageuzi hadi hivi sasa. Uliondoka Chadema baada ya kushindwa uchaguzi wa Peter Msigwa. Sasa basi, kwa nini hukuona sababu ya msingi kujitathmini kabla ya kuondoka Chadema? Pili, kwa nini unaondoka Chadema? Inatakiwa kujitathmini kwa sababu mtu mmoja anaamua kustaafu uongozi na amesema hatagombea tena nafasi hiyo katika uchaguzi unaofuata ndani ya chama. Kosa la Chadema ni lipi? Tatu, ni kwamba unaamini Chadema ni Godbless Lema au wengine wao wanaotajwa kuwa ni viongozi na sio vinginevyo. Kwa nini hutaki kuamini kwamba kama wao walivyoshindwa katika uchaguzi wanaweza kushindwa pia? Nne, kama unaamini Chadema ni chama makini, kwa nini baada ya kushindwa katika uchaguzi wa kanda na Peter Msigwa 2019 uliamua kukimbia na kukihama na kwenda NCCR Mageuzi? Hukuona sababu ya kubaki chama makini? Tano, Succession plan ni pamoja na wengine wapya wenye uwezo wa kushinda uchaguzi wanapoweza kuwashinda watangulizi wao. Kwa nini unaona ni kosa la jinai hao wapya kushindwa kwa hicho ambacho unakitetea wewe? Lakini pia akasema na kadhalika, Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anahusika vipi na maandishi hayo ya Godbless Lema kwamba NCCR Mageuzi mnaweza kuwa na upendo wa dhati na viongozi wa Chadema kuliko sisi wa Chadema? Lakini Boniface Mwabukusi akaja kumjibu akasema, mimi kuwa NCCR Mageuzi hakuninyimi uhuru wa kutoa maoni. Pili, chama cha siasa ni taasisi ya umma, ndio maana inakaguliwa na CAG, hivyo sio Olivant Intit kuhoji. Tatu, nina rafiki yangu na ana uwezo wa kujisema mwenyewe, ungeweza, ndio maana hata gari unachangiwa na umma. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa anaendelea kuzungumza. Then akaweza kumjibu tena, ingawa maswali yangu hujajibu, unaweza kuendelea na mjadala wenu. Kwa nini unaamini sections plani ni Godbless Lema kugombea wenyekiti wa kanda kwamba sio demokrasia yeye kutogombea? Hivyo unaamua kumuhusisha Tundu Lissu katika hoja za Godbless Lema kutogombea kanda ya kaskazini kwa sababu Tiero ni rafiki yako, lakini sio kwamba sababu ya uhusiano wa kimantiki katika hoja za Godbless Lema. Nimekumbusha wewe ni mwanachama wa NCCR Mageuzi, chama ambacho kina mgogoro mkubwa sana wa uongozi, na sasa mnafikishiana mahakamani mkigombea uhala wa umiliki wake. Wanachama wa NCCR Mageuzi mmeshindwa kumaliza mgogoro wa ndani wa chama ambacho ni wanachama wake, lakini unaona Chadema wanajilisha upepo kwa sababu Godbless Lema amesema hatagombea. Eleweni, sijakunyima uhuru katika kujadili jambo lolote na mamlaka hayo siwezi kuwa nayo, isipokuwa najadili hoja yako kutokuwa katika maandishi yako tu, au hukupaswa kuwa na maoni badala. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Martin mara baada ya kuona hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, huku Godbless Lema akiwa kama anaweza kuwa ni Jambo mahututi sana kupitia huu mjadala, lakini Martin yeye akawa amemjibu wakili Boniface Mwabukusi mara baada ya kuona hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa kuna walimwengu wengine pia wakaendelea pia kumvaa wakili Boniface Mwabukusi. Mtu mwingine akasema kuna message ngumu sana hapo, ina maana mifumo ina force watu out. Mwabukusi akasema biashara ishafanyika sasa, ni hesabu. Jambo jema ni kuwa mshindi kwa umma wa Tanganyika tunapata kupitia njia tatu, na hakuna atakayejitwalia utukufu isipokuwa Mungu mwenyewe. Mwingine akamwambia jifunzeni kutoka Kenya, sio lazima mng'ang'anie chama kimoja. Raila, Kibaki, Babara, Ruto walitoka KANU wakaanzisha chama chao wakashindwa uchaguzi. Haya baadaye Odemba, haya Uhuru na Ruto jibuni wakashinda. Mnaona kama kuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea hapo. Wakili Boniface Mwabukusi akasema nakubaliana na wewe, mimi sio muumini sana wa kung'ang'ania vyama, mimi nang'ang'ania ajenda. Mwingine akamvaa tena wakili Boniface Mwabukusi akasema kwa nini usijiunge ukawa mwanachama wa Chadema? In that sense mkuu, maana you have potential, huenda ungekuwepo ndani ungepata nafasi hiyo kanda ya Nyasa. Msigwa ni recent time amepoa, ili hali hiyo kanda inahitaji mtu moto. Boniface Mwabukusi akazungumza hapa akamjibu akasema nimewahi kuwa huko na sija shida kabisa na Chadema, mnachopinga ni wanachama kukubali woga, nami naamini watatakata vizuri. Chadema ndio nilikuwa tumaini la kweli, ya roho ya Esau inaharibu chama. Mwingine akamwambia kwamba kuna baadhi ya wanasiasa wanakatisha tamaa sana, wamekula rushwa na wametoa rushwa kwenye uchaguzi na mwaga wa pesa chafu nyingi sana, sijajua lengo lao ni nini, ngoja tuone. Boniface Mwabukusi akasema ukikataa rushwa utakuwa umeikosea Tanganyika. Cha muhimu ni kujiuliza na kutafuta jawabu la kuhakikisha chombo kina kuwepo cha kuifikisha Tanganyika katika uhai na ukombozi wake. Wa mwisho akasema kutoa nafasi kwa wengine kuongoza sio jambo baya. Si kila wakati ukiongozi hufaa kukaa mezani kuongoza wenzake, wakati mwingine yanafaa kukaa pembeni huku akisaidia wengine kuongoza. Muda bado upo kwa yeyote kuongoza kama itahitaji. Mwabukusi akamwambia kuna kutoa nafasi kwa wengine na kutolewa ili nafasi wawekwe wengine. Hili sio jambo moja, haswa unapopambana na malalamiko ya rushwa. Kwa hiyo ni majibizano mazito mara baada ya kuonekana kwamba kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku walio wengi wakiendelea kuwavaa wale viongozi ambao wameingia na wengine wakiendelea kuwavaa viongozi ambao wametoka. Mimi naitwa Ezekiel Mtewero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.